Kata ya Busawe oye! Busawe safi! Baada ya kusema hayo, pia nitakuwa na utambulisho mfupi kwa wale uliweza kuja kutuzindulia mradi wetu wa Josho pale Gokenyo, na ulikuwa kama mgeni rasmi pia, na leo pia unakuja kwenye tukio muhimu la harambee kwenye ujenzi wa jengo letu la mama na mtoto. Kiufupi tu, sisi focus yetu au ndoto yetu kama wananchi wa kata ya Busawe ni kuona jengo hili linakuwa kituo cha afya na zahanati hii ipandishwe hadhi na kuwa kituo cha afya. Hiyo ndio focus yetu, na utaona hili jengo la OPD tulianza kujenga almost ni mwaka 2007 na uzinduzi ulifanyika 2017 na mbio za Mwenge, lakini ilikuwa ni nguvu ya wananchi kwa asilimia kubwa pamoja na msaada wa halmashauri. Na kusema haya kwa kweli nitambue msaada wa karibu sana wa timu yako, especially kwenye upande wa halmashauri, kwenye timu ya DMO, yani ile CHMT na engineer, tunafanya naye kazi bega kwa bega. Kama engineer nafikiri Busawe ni kama nyumbani kwake kwa kweli. Engineer, naomba usimame wafungie pia wananchi mikono kwa mara ya pili. Na pia DMO karibu sana, tunashukuru sana kwa support yenu. Ndio hivyo. Kwa hiyo bahati nzuri mgeni rasmi ni daktari na anajua mahitaji ya zahanati ili iweze kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo kimsingi ndio tumeanza kutengeneza hiyo miundombinu. Tuna imani kwa kushirikiana na halmashauri na serikali kuu, basi kuna siku tutaona kwamba kata ya Busawe imepata kituo cha afya, na hiki kituo kinaweza kusevu kwa kata ya Kisaka pamoja na kata ya Majimoto ambazo ni kata jirani ambazo hazina kituo cha afya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wale wakazi wote wa kata ya Busawe.
Ilikuwa sio kazi rahisi, ndugu mgeni rasmi, kuweza kuifikia siku ya leo, kwa sababu tumepitia katika majanga mengi. Kwa hiyo tuliweza kuona kama kwamba siku ya leo basi pengine ingekuwa ni siku ambayo imejaa pengine mvua nyingi pamoja na pengine hata watu kutojitokeza kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana, ikizingatiwa kwamba mazingira kwa namna moja ama nyingine yalikuwa ni magumu sana. Na ndugu zangu, mtakubaliana kwamba huduma za afya pamoja na huduma za elimu na zingine zinazofanana na hizo huwa hazina mipaka. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba mtunge mkono kuhakikisha kwamba angalau basi tunaanza hatua hiyo ya jengo hilo la mama ya mtoto ili tuweze kusonga mbele kupata kituo cha afya.
Katika tarafa yetu ya Ngoreme. Kata ya Busawe ina jumla ya vijiji vitatu ambavyo ni Busawe, Nyamiuru, Gantamome, na pia ina jumla ya vitongoji 7 ambavyo ni Gonsolo, Nyambunano, Kebunyi, Muhale, Nyabihole, Nyamiuru na Remasi. Ndugu mgeni rasmi, ili kituo chetu cha afya kikamilike, tunahitaji kuwepo kwa wodi ya mama na mtoto, mochwari, jengo la OPD, maabara, laundry, jengo la upasuaji, wodi ya kulaza wagonjwa, x-ray, kliniki ya LCH, sehemu ya kuchomea taka, vyoo vya nje na nyumba za watumishi na jengo la utawala.
Mashinji matarajio na enjo, wanakuunga mashinji wara hawana manjonjo. Joji kanyosha mashinji matwiga kareta jojo. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Ndugu Mahende Mnyanya, mdau wa maendeleo, yeye kafika baya na kusapoti maendeleo. Tukio hili la maana tuonyeshe nchi leo. Nyumba ya mama mtoto leo tuikamilishe. Afisa ardhi wetu Mheshimiwa Orwaka, yeye ni mchango kwetu kwenye ardhi Orwaka. Harambee kareta kwetu tunampenda Orwaka. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Naye Baba Lusapilo pia leo hatimaye tunaye. Hata Changa Lusopilo leo hatimaye tunaye. Basi wote tunamlo, hakika tunampenda. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Wenye viti wa halmashauri za mkoa wetu wa Mara wamekuja kwa kauli ya kuimarisha Mara. Tena wanatushauri harambee iwe imara. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Na chama nimekiona Kananda na Mrobanda, harambee haina kona kasi mama Mrobanda. Na mama yetu Kananda wilaya ameiunda. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Jambo la kujivunia ni umoja wa madiwani. Harambee wanachangia wara hawana utani. Nyarobi anahamasisha mama Anjera Karani. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Winifrida Jeradi, katibu wa kina mama, ameongoza juhudi harambee kuisukuma. Kina mama muwe kundi, Busawe kuisukuma. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Diwani mdogo wa wote ni Jacqueline Mnyanya, ameungana na wote kuchangia mnyanya. Hivyo tunamnga wote tukamonge mnyanya. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Matoke na Kinyariri na Magasi wa Morotonga, michango yao makini, nyumba lazima kujenga.
Ameikariri nyumba hii kuijenga, nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Wananchi wa Busawe, Nyamiru na Gentamome, mkaijenge Busawe, michango yenu minene. Hatuachi wenyewe, ninyi na sisi tungane. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Mama Sofia Kaenje, diwani viti maalumu. Mama kanyoshe kiganja, mchango wako muhimu. Ukamwambie na Chacha na yaone umuhimu. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Kampuni ya Gurumeti, wawekezaji wenye sifa, changieni Gurumeti, Serengeti mnafaa. Nikiona Gurumeti nyumba naona imekwisha. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Kata yetu ya Kinyanga huwa kaka yetu Nyakiriga huwa haurudi nyuma. Mtamuona Nyakiriga mchango akisukuma. Serengeti Nyakiriga imara amesimama. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Mwanasheria wa wilaya ameungana na Busawe, amenyoka kama nyaya kwa ujenzi wa Busawe. Maendeleo kayeta, twakuombea Busawe. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Kila alofika hapa harambee hii mguse. Michango yetu ya hapa lazima wote tuguse. Mungu awe msimamo ndani ya kata Busawe. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe. Mwisho tunakuombea mpendwa wetu Mashinji, kila unapotembea ubarikiwe Mashinji, na kila utachotoa uzidishiwe Mashinji. Nyumba ya mama na mtoto leo tuikamilishe.
Tunahitaji wananchi wetu wapate huduma karibu, na huduma hizi ni huduma za jamii. Lakini hospitali, shule ndio vinatakiwa viwe vya karibu zaidi kwa wananchi, ili wananchi wasaidike. Wazazi wetu wanapokwenda kujifungulia pale au ugonjwa aina yoyote, basi apate huduma karibu kwanza. Baada ya hapo, kama ugonjwa ule utaonekana ni mkubwa, basi ataandikiwa kupeleka katika hospitali nyingine kubwa. Ndivyo Chama cha Mapinduzi tunahitaji, na ndivyo tunavyotaka Chama cha Mapinduzi, wanafunzi wale, watoto wote wanaotakiwa kupata elimu ya shule ya msingi waipate kwa ukaribu, wasitembee mwendo mrefu, ili mtoto atakapoenda kusoma akili inakuwa nyepesi, sio atembee kilomita 15 afika darasani analala na hajanywa uji. Kwa hiyo wapongezeni sana wana Busawe. Mheshimiwa Diwani, nikupongeze sana. Sisi kama wilaya ni kuwatia moyo wao kwenye kata ya Busawe na kata nyingine, kamati ya siasa ya kata ile ni kuwatia moyo watu wale, kamati za siasa za matawi ni kuwatia moyo watu wale na kuwashauri, piteni njia hii ndio salama. Kwa hiyo nimekuja na mimi niseme haya machache, maneno mafupi, lakini wakati mwingine yawezekana yakawa marefu. Shida walisema kisha kuitwa mwanasiasa Ndio haya nilikuwa nayasema.
Tuchapwe fimbo za nani? Za baba. Na fimbo ya mama inauma kwa namna gani? Mama alivyokubeba tumboni akatembea na wewe. Nikikosea daktari usubiri utanisaisha, kwa sababu mimi ni master practice. Naomba niwaambie ukweli. Hawa watoto wenu wa wakina George na wenzie, yeye ndo mwenyekiti, tutamtaja yeye, atatengeneza genge lake huko baadaye. Kukaa hapa na kusema watengeneze hii sehemu ya mama na mtoto, mchango wao ni mkubwa sana katika taifa. Mimi ni daktari, sio daktari wa kukutana na udaktari barabarani baada ya kujua mizizi mitatu minne nikaanza kujiita dokta. Hapana. Nimekaa darasani, tena wadogo zangu wamesoma mitano, mimi nilisoma sita. Ule mwaka wa mwisho waliniambia hujafanya vizuri somo moja, lirudie. Na somo lenyewe lilikuwa la mama na mtoto, obstetric and gynecology. Kwa hiyo nilikaa mwaka mzima nasoma obstetric and gynecology, naijua vizuri mno kuliko hata mwenye masters yake. Watoto wengi tunaoona mtaani walemavu wengi, nawaambia ukweli, zaidi ya 60% au 70% ya watu wote tunaoona wenye ulemavu wakiwa toka watoto tumeutengeneza sisi. Tumeutengeneza sisi wenyewe. Ulemavu wowote unaoweza kuupata katika kipindi cha miezi inayofuata mitatu au minne ya pili, from 12 week to 16th week, ulemavu wowote unaoweza kuupata pale unatokea na magonjwa na tabia zetu. Ukienda ukaambukizwa syphilis utapata kiziwi, kipofu, nini hapo katikati. Ukienda ukaambukizwa mavirus utapata. Kwa mama mjamzito na baba mwenye mama mjamzito, muhakikishe katika kipindi hicho hamtengenezi magonjwa ya zinaa. Uongo daktari? Au nawe shuru umesahau? Tunaelewana akina mama? Ndio maana watoto wenu hao wameamua wajenge kituo cha mama na mtoto wapi? Hapa. Ulemavu wote unaopatikana katika kipindi cha mwisho cha kuelekea kujifungua ni uzembe wa daktari, nesi na mkunga. Mlishaona watoto tunawaita mazezeta, mataira, tunawatengeneza saa zingine hospitali, nachelewa kwenda hospitali, na wanawatokea mara nyingi watoto, aidha mtoto wa kwanza au kuanzia mtoto wa sita kwenda juu. Mtoto wa sita kwenda juu, mama anajidai nishakuwa mzazi mzoefu, kwanza hata uchungu haujaanza. Wakati uchungu unaanza, kituo cha afya unakipata Iramba, kilomita 25 kutokea wapi? Kutokea hapa Busawe. Uende kwenye pikipiki, sijui bodaboda, sijui nini, sijui daladala, mpaka unafika pale mtoto amechoka wapi? Tumboni. Kakizaliwa katoto hakalii. Afu ukimkuta nesi naye mshapu, anakashika mguu mmoja anakainua, anaanza kukapiga mgongoni. Kakilia kanalia kwa maumivu, sio kwa kutafuta uhai. Unakulisha kata network. Baada ya kujifungua, walemavu wengi tunaowapata wanasababishwa na polio. Kwa hiyo unazaa mtoto mzima, umpeleki kwenye chanjo, anapata polio, baadaye anakuwa kiwete, mwili unapooza. Kwa hiyo tuwashukuru akina George na wenzie kutuletea wazo la kuwa na kituo cha afya hapa cha mama na nini. Tutakaposimama hapa kuwaomba michango, mtoe michango mkijua mnachangia kitu gani. Hakuna serikali isiyochangisha humu duniani. Na kuna vitu vingi wananchi mnakaa saa zingine mnaambiwa mnadanganywa. Sisi tulichozuia ni michango ya shuleni. Mtu ametoka tu nyumbani anakuja shuleni, mara unamwambia leta shilingi 200 sijui ya chaki. Hicho ndo mheshimiwa ametaka. Lakini michango ya maendeleo ni kitu ambacho kinahamasishwa sana. Kwa hiyo katika muktadha huu nitumie pia fursa hii kuambia viongozi wote wa kisiasa ndani ya wilaya ya Serengeti, Wakiwemo wenyeviti wa vijiji na serikali zao, wakiwemo madiwani, mheshimiwa mbunge na wengine wote wanaochaguliwa. Chonde chonde, ndugu yangu, usitafute kura kwa lugha rahisi. Niwaambie ukweli, mimi ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wangu kwenye chama yuko hapa. Kama unataka kugombea cheo cha kisiasa ndani ya CCM kwa lengo la kwenda kukwamisha maendeleo, sisi tutakukata mapema. Tena jua mwenyekiti huwa anakwepa, anasema serikalini huko, mheshimiwa kamisa, unasemaje kuhusu mgombea? Nasema huyu si ndio aliwaambia wananchi wagawane yale mawe tuliokuwa tunajengea msingi zahanati? Ndio huyu. Ndio tunataka tumpe uongozi, tuwagomeshe kabisa. Ondoa nini? Jina lake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kushikamana, hasa waheshimiwa madiwani. Leo nilitegemea madiwani wote wangelikuwa hapa, lakini wamekuja wachache. Sasa sijui wakiita harambee nao kwao tutaenda wachache au tutaenda wengi, watatuambia baadaye kama watapewa nafasi. Lakini niombe tushikane mkono tuweze kukamilisha ujenzi wa hili jengo la mama na mtoto.
Waliokwisha weka benki na tutafanya reconciliation na wanatumia silipu, tuna milioni 9.
Wow. Makofi mengi jamani.
Lakini pia katika hili pia nitambue juhudi za kijana wetu Daktari Mturi Elias Matwiga, atakuja hapa aweze kuielezea vizuri. Ameweza kusaidia mdau wa kutuchangia milioni 22
Wapi makofi mengi sana jamani.
katika hiyo. Na ndugu mkurugenzi, juzi tumepitisha barua au wanaita ni Chak Consultants Tanzania. Bahati nzuri umetusainia, tumeshawatumia na wameomba namba account, kwa hiyo muda sio mrefu wataweka pesa. Hii ni kama walivyotusaidia NMB, pia huwa tunatafuta wadau. Na Mturi, ni kuombe sasa uje usemei, lakini pia pamoja na mchango wako wewe kama wewe.
5,000 ambayo tutaitoa mwisho wa mwezi wa kwanza kama tulivyokubaliana. Lakini pia Mungu ametupa marafiki vile ambavyo mmewekeza kwetu, mmetusomesha, tumefaidika kwa michango ya namna hii. Nimesoma Ngoreme na ni nguvu zenu pia. Mungu ametupa nafasi, tumekuwa na marafiki. Kati ya marafiki hao ni kampuni moja inaitwa Chakri Consulting Limited. Hii ni kampuni iko Spain, iko Mexico na iko Uingereza, lakini pia ina branch Tanzania. Katika shughuli zetu tunakutana nao na tunafanya kazi pamoja. Baada ya kuona ombi hili, hitaji hili, niliwashirikisha tena kwa WhatsApp na walijibu kwa haraka sana, na nilishare pia na wadau. Kwa hiyo pia kwa nafasi hii nawashukuru sana, na ninaamini kwamba kwa namna hii tutaweza kuendelea na kumaliza shughuli hii. Asanteni sana.
James ameniambia na tumeshaweka kwenye orodha, anatoa milioni 3 hapa.
Wapi makofi mengi sana, milioni 3.
Lakini James ana marafiki zake, orodha itasomwa. Marafiki zake wamemchangia takriban milioni 11 na ambazo ziko kwenye orodha.
Makofi mengi sana jamani kwa Dr. James.
Nashukuru na mimi hapa nimeahidi 200,000 hapo, George weka kwenye orodha.
Asante sana.
Asante sana, makofi.
Ya kwamba unapokuwa umeingiliwa na maji katika sikio, kinachoyatoa hayo maji huwa ni maji mengine. Kwa hiyo nafikiri kwamba Wangoreme watakuwa wamenielewa vizuri. Kwa maana yake ni kwamba katika maandalizi mazuri haya ambayo mmeyafanya na katika organization ambayo imeungana vizuri, ndio matokeo ya watu hawa wengi ambao wamekuja hapa, lakini ndio matokeo ambayo tumeona maokoto mengi yameweza kutokea. Tumeona ya kwamba kwa upande wa nje tumekuwa na zaidi ya shilingi milioni 55. Sio kazi nyepesi, lakini sio kazi mbaya, ni kazi nzuri sana, kwa sababu nimeshatumia kiona habari, nimeona kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana. Nikushukuru sana mwenyekiti wa maandalizi, nikushukuru sana wananchi wa Busawe, lakini washukuru sana wananchi ambao wametoka katika maeneo mengine yote na mmekuja kutuunga mkono. Najua mna kazi nyingi tu za kuingizieni mapato, lakini mkaziacha mkaona ya kwamba mje kuungana na sisi. Kwa hiyo Mungu na awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ninayo orodha ndefu ya watu ambao watatuchangia, lakini kutokana na mazingira fulani fulani, kuna wengine waliahidi kwamba wangetoa ahadi zao tukiwa katika mkutano huu, lakini kwa bahati mbaya sana kumekuwa na mawasiliano ambayo ni hafifu. Lakini wako wengine ambao kutokana na hasa ambao kwa upande wa hifadhini, sasa hivi tunaita ni low season, kwa maana ya kwamba ni msimu ambao ni mdogo. Kwa hiyo kempu nyingi na hoteli nyingi pengine watu wenye maamuzi hawapo. Lakini nataka niwaambie habari njema ya kwamba hao watu wamenihakikishia ya kwamba watakuja, na ninaamini ya kwamba watakuja kufanya mambo makubwa
Maendeleo hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, sisi kama halmashauri tutachangia kwenye huu mradi milioni 2,600,000. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyokuwa anazungumza mwenyekiti wa halmashauri, kweli alitutuma, tumeenda kwenye hizo lodge na camps, lakini unakuta kipindi hiki wengi wao wameenda likizo, wengine wao ni Wachaga, unajua kama kawaida yao, lakini unajua wengine ni wazungu wameenda kwao, lakini wametuahidi na tumewachia zile barua pamoja na jengo hili. Inawezekana hata hizo fedha zitakazopatikana zikamalizia hayo majengo mengine. Kwa hiyo kama msimamizi wa idara ya fedha, mimi mwenyewe nitawafuatilia kwa kutumwa na mwenyekiti wa halmashauri, ili swala tutalifuatilia kwa karibu.
ambayo niko nayo, na niseme ni moja ya icons ya maendeleo katika si katika wilaya tu, sasa ni si katika kata tu, sasa ni katika wilaya. Lakini pamoja na mambo mengi hayo, nimeona kwamba nichangie shilingi milioni 2.
Wapi makofi mengi sana, makofi, makofi kwake jamani.
Yes, hizi mimi nazitoa cash kwa sababu nikiwakopa huenda na nyinyi mkanikopa hapo baadaye.
Milioni 2 cash. Milioni 2 cash. Nije uchombeza kidogo.
Sasa ndio hapa.
Milioni 2.
Mwenyekiti, nikaendelea kuchat naye akaniuliza imefika shilingi ngapi.
Na akiwepo diwani mdogo kabisa kuliko.
Wakati tunapiga piga hapa stori na kelele, akawa ameniambia, nikawa nimemwambia tuna jumla ya cash milioni 36.666 cash. Sawa eh? Okay. Nisikilizeni kwa makini. Yaani fedha taslimu ni milioni 36 na 666 elfu. Sasa msiniulize ile 666 ni alama ya nani? Ni alama yangu mimi mwenyewe. Na ahadi Jumla yake ni milioni 69,449, inatengeneza jumla ya milioni 118,575,000. Tukiongeza na milioni 2,100,000 ya picha, tunakuwa na milioni 120.
Niombe pia kutambua.
Ahadi milioni 69,449,000. Taslimu ni milioni 36,666,000. Fedha hizi zote ukizijumlisha zinatengeneza milioni 118,575,000. Ukiongeza na hii ya picha milioni 2,100,000 inatengeneza milioni 120,675,000. Kwa hiyo kwa ruhusa ya mgeni rasmi ameniambia ongezea milioni 30 ili lengo litimie. Serengeti oye! Kwa hiyo sio mimi, ni yeye aliyenituma, ila hamna anayemjua isipokuwa mnanijua mimi, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo na kazi ya kuzidai hizo, si ndio? Ambiwa ni mimi. Kwa hiyo jumla mgeni rasmi atakuwa ametoa shilingi milioni 50. Yaani taslimu ni milioni 20 na ahadi yake kujazilizia ili tufikishe lengo letu ni milioni 30. Sasa ningelimwambia zimefika 120 huku na ile 20 yake angelisema ongezea ile 10 iliyobaki. Lakini sasa unajua na kwa ujanja ujanja unafanya uongo. Sasa mnipigie makofi basi na nyinyi. Serengeti oye! Niwaombe wananchi wenzangu wa Serengeti, katika kuleta maendeleo tuendelee kufanya hizi kazi mara kwa mara, tuijenge nchi yetu. Tuacheni maneno ya watu, watu watatupigisha maneno, story, swaga, lakini niwahakikishie kwa ahadi na shughuli hii tuliyoifanya. Nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti wa Litongo, una uhakika tukipata hizi fedha jengo litaisha? Anasema kwa hesabu walizopiga hii milioni 150 jengo linakwisha. Kwani waombe wote mliotoa ahadi, ikiwemo aliyenunua picha, ifikapo tarehe 30 mwezi wa kwanza, kila mmoja awe ametimiza ahadi yake. Tarehe 1 mwezi wa pili tunaanza mishemishe, mwenye matofali, mwenye kila kitu. Na niwaombe wanakwaya, ule wimbo mlioimba huu tunaopiga hapa, wakati naondoka hapa DJ unipigie, alafu mkifika muedit mtoe lile neno zahanati. Huu wimbo ndio utakuwa wimbo wa machangizo wa wilaya nzima. Najua mwenyekiti wa maendeleo anasema mbona hujapita hata kwenye baraza la madiwani? Huu wimbo umepitishwa na kamati ya usalama. Kwa hiyo kamati ya usalama imeshauridhia, mkatoe tu lile neno zahanati kwenye wimbo, muende studio upya murekodi, ili ikiwa kwenye elimu, kwenye shule tutatumia wimbo huo. Eti DJ, hebu jaribu kuupiga kidogo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.